Niongoze vema Maria mwema, Maria mwema, bondeni huku nilipo, nifike kwa usalama, kwa usalama. Mbingu niongoze vema Maria mwema, Maria mwema, bondeni huku nilipo, nifike kwa usalama, kwa usalama. Mbingu niongoze vema Maria mwema, Maria mwema, bondeni huku nilipo, nifike kwa usalama, kwa usalama. Mbingu niongoze vema Maria mwema, Maria mwema, bondeni huku nilipo, nifike kwa usalama, kwa usalama. Mbingu niongoze vema Maria mwema, Maria mwema, bondeni huku nilipo, nifike kwa usalama, kwa usalama. Mbingu niongoze vema Maria mwema, Maria mwema, bondeni huku nilipo, nifike kwa usalama, kwa usalama. Mbingu niongoze vema Maria mwema, Maria mwema, bondeni huku nilipo, nifike kwa usalama, kwa usalama. Mbingu niongoze vema Maria mwema, Maria mwema, bondeni huku nilipo, nifike kwa usalama, kwa usalama. Mbingu niongoze vema Maria mwema, Maria mwema, bondeni huku nilipo, nifike kwa usalama, kwa usalama. Mbingu niongoze vema Maria mwema, Maria mwema, bondeni huku nilipo, nifike kwa usalama, kwa usalama. Mbingu niongoze vema Maria mwema, Maria mwema, bondeni huku nilipo, nifike kwa usalama, kwa usalama. Mbingu.
De Bukavu, Archidiocèse de Bukavu. Biographie du révérend frère Bagalwa Mwenze Alphonse. Vie en famille. Frères et sœurs, nous rendons grâce à Dieu pour la vie du révérend frère Bagalwa Mwenze Alphonse, fidèle serviteur du Christ et de son Église. Le révérend frère Bagalwa Mwenze Alphonse est né le 1er janvier 1948 à Luganda Nyantende, dans le territoire de Kabare, province du Sud Kivu, Ludunge Marie, au sein d'une famille chrétienne qui lui transmit très tôt les valeurs humaines et spirituelles fondamentales. Il reçut les sacrements de l'initiation chrétienne, le baptême, la première communion et la confirmation le 1er octobre 1961 à la paroisse de Nyantende. La vie du révérend frère Bagalwa Mwenze Alphonse. Études, nomination et apostolat. Le révérend frère Bagalwa Mwenze Alphonse effectua ses études primaires de 1958 à 1964 à Nyantende, où il obtint le certificat de fin d'études primaires. Formation. De 1964, des études pédagogiques sanctionnées par l'obtention du diplôme D4. Entre
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema na amani ya Mungu Baba yetu na ya Bwana wetu Yesu Kristu iwe nanyi siku zote. Tunajua sisi wote ukomo wa kuwa wetu kwetu hapa, tunawasindikiza ndugu yetu Alphonse Mwenze kwa makao yake ya mwisho, na kama Mkristu mtawa mwaminifu katika maisha ya Kikristu na ya kitawa, ni sherti tupite nyumbani mwa Mungu humu ili tumuombee sisi wote afunguliwe kwa haraka milango ya mbingu, na tujiombee sisi wenyewe. Mungu atusaidie kila mmoja kwa kazi yake awe mwaminifu, ili siku moja mbinguni tukusanyike, ili apokee sala zetu. Tujitambue kwanza wakosefu kwa ajili yetu na kwa ajili ya Frere Mwenze tunayemsindikiza. Tuombe huruma kwa makosa yetu mbalimbali. Ibada yetu itufalie sisi wote, na kwa namna pekee mfalie mtumishi wake Frere Alphonse, afunguliwe milango ya mbingu na tuishi sisi wote katika amani, mapendo na umoja wa wana wa Mungu, tukisema na muungamia Mungu Mwenyezi. Atuhurumie, atuondolee dhambi zetu zote na atujalie uzima wa milele.
Ajili ya wote wenye kumlilia mtumishi wako Frere Mweze Alphonse, ili imani yetu iwe nguvu na imara kuliko magumu inayotupata na uchungu tunao usiwe bila matumaini. Tunakuomba e Bwana.
Tunakuomba e Bwana, sala za waamini wako wenye kusanyika nyumbani mwako humu leo ziwafae watumishi wako wote waliofariki katika dunia hii, wakiishi katika mapendo yako, na kwa namna pekee mtumishi wako Frere Alphonse Mweze. Waondolee wote madeni ya zambi zao, uwapatie wokovu wako wa milele, nao mbinguni watuombee tushike siku zote mafundisho ya Kristu na tutimize mapenzi yako, wewe mwenye kuishi na kutawala milele na milele. Milele tunakuomba kwa nguvu ya ibada hii takatifu umfanyizie mtumishi wako Frere Alphonse Mweze aliondoka kati yetu na kutoka duniani hapa, atakaswe sasa na kuondolewa dhambi zake zote nawe na kujaliwa furaha ya milele katika ufalme wako. Kwa ajili yake Bwana wetu Yesu Kristu mwana wako, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Subira, subira. Mwishoni mwa ibada hii takatifu ya misa ya kumsindikiza Ndugu yetu Frere Alphonse, na mbele ya sala ya eklesia ya kumsindikiza kwenye makao yake ya mwisho hapa duniani, tutawapa kauli watu fulani kwa neno fupi namna ifuatayo. Kwanza ni jamaa yake, jamaa ya mwili, jamaa yake Frere Alphonse Bagalwa Mweze. Pili, mmoja kati ya wanovice wa mabinti Maria. Tatu, frera mkubwa wa nyumba alimoishi Frere Alphonse katika siku zake za mwisho hapa duniani.
Mweze guvuzire n'amahango munkwa kuli ebyanashirigira gwa magaluka gwa mavuga larhana abadaho munkwa okubonekwa kwajyaha gwa mavuga abapadiri biru omunkwa gwa mavuga ekominote y'abafurero omunkwa ababikira omunkwa n'abamezi banamahanga omunkwa. Bemezi bazigirwa kuli mulala gwa Reverend Frere Bagalwa Alphonse Mweze ruli mulala gw'abakristo buli oragapata padri simwarenga mogo mulala na Frere Alphonse naye yoyo kuboneka okuba mulala gw'abakristo. Runamanyire bwenene bwenene oku omu Kristo agafa rwe banadamu runagiye mulakire chikone empingu zohe zinabezeshagalusire buli omuntu wabo agirira muka ntya ndangaliri ku Frere Alphonse Mweze empingu mira zamuyankiriraga, empingu mira zamuyankiriraga ralake rugendekere rwamusalirira kino ekominote yarimo etisire communauté y'aba serviteur de Jésus, manake kulikodero kw'impingu nayo alia servir, alia servir. Révérend Frère Alphonse Mweze, n'oubliez pas le ciel au ciel.
Ulipenda kutuita sana wadada wadogo katika eklesia, les petites mères dans l'église. Kwa heri ya kuonana.
Ni zamu yake frera mkubwa wa nyumba alimoishi Frere Alphonse.
Dans nos cœurs. C'est au début du mois de décembre 2025 que le frère Alphonse a commencé à présenter des signes de maladie. Mais il ne voulait pas du tout qu'on le sache, mais il ne voulait pas du tout qu'on sache qu'il souffrait. Il tenait toujours fort. Il disait avec sourire aux lèvres, tout va bien, ça va passer. La congrégation a jugé préférable de l'amener à l'hôpital général de référence de Katana pour la consultation. Après la consultation, les médecins ont estimé nécessaire de le retenir pour un traitement minutieux. Quelques jours après, on a vu que la santé du frère Mweze semblait se rétablir ou du moins s'améliorer. Du 25 décembre au 10 janvier 2026, le frère a dit qu'il ressentait encore des douleurs bénignes. Entre nos mains, que le bon Dieu a rappelé son serviteur, le révérend frère Alphonse Mweze Bagalwa, afin qu'il soit auprès de lui dans sa demeure éternelle.
C'était dans les après-midi de la journée de dimanche du 1er février 2026 vers 16 heures. Le frère Alphonse Mweze fut un homme de foi, un serviteur dévoué, un éducateur passionné et un frère attentif. Sa vocation religieuse n'était pas seulement un engagement spirituel, sa vocation religieuse, mais un don offert à chacun de nous. Il a consacré son existence à la prière, au service, à l'éducation et à la fraternité, incarnant des valeurs de simplicité, d'humilité et de charité. Nous nous souvenons de son sourire, de sa patience, de sa capacité à écouter et à encourager. Il savait que la grandeur d'un homme ne se mesure pas à ses possessions, mais à l'amour qu'il sème autour de lui. Et cet amour qu'il a semé abondamment. La mort, frères et sœurs, n'est pas la fin. Elle est un passage, une porte ouverte vers la plénitude de la vie en Dieu. Comme le dit l'Évangile, je suis la résurrection et la vie.
Okushinganine emwalara na mahanga. Twagendekere okusengerera ogwo mulala n'okuwona Nyamuzinda okulaga mu badawa babiri amanyoko bwana babutaka bwinja abarumisi bana mahanga aluzemo owundi. Abusire omwalala bwiru kubanyakiragane akolire eklezia okushinganine bwene bwene mu kwigiriza balumuna bage nangaliroko okorora kwibagira kino isungulu. Aksanti kwa frère serviteur, walimtumainia sana Frère Alphonse, naweza sema walimtegemea pia, kwa kuwa walimkamata kama nguzo ya shirika. Alibaki kwanza kuongoza shirika, pia kufundisha vijana wanaojitayarisha kuwa wafrere. Maisha yake yote ni karibu hapa ndio aliifanya. Mifano mizuri alituachia, wengi mnaijua na mnaishi, mjikaze kuiendelesha katika shirika na katika eklezia nzima. Msimusahau kwa matendo mema aliyowafanyia, na tunatumainia kama itatusaidia kukomalisha zaidi na zaidi maisha ya shirika. Nasema asante kwa mapadri wote waliokusudia kuacha kazi zao mbalimbali na kufika hapa kwa kumsindikiza Frère Alphonse. Inaonyesha kama alijulikana na wengi, alipendewa na wengi, ili wengi pia wamsindikize. Ninyi wote pia mubarikiwe sana. Waamini wote wakubwa na wadogo na watawa wote waliofika nyumbani mwa Mungu humu ili tumsindikize Frère Alphonse, nawaambia tena asante. Ambia asante wote uliotutendea, mimi mwenyewe, eklezia nzima, katika uficho. Haufanyi fujo, hausemi mingi, unajikaza kutenda kuliko kusema. Mfano unatuachia katika siri ile, utusaidie tuiendeleshe, tupende eklezia, tupende jamaa zetu, tupende shirika zetu na tuzitumikie, na tena tutatumikia eklezia na tutamtumikia Mungu. Tunakushukuru kwa yote tuliishi pamoja, na Mungu mwenye kusikia Mwenye kutupenda akujalie pumziko la milele, na huko mbinguni utuombee sisi wote na uombee nchi yetu Kongo tupate amani yenye kudumu. Na asante kwa yote, kwa kuonana mbinguni, kila moja kwa siku yake na kwa namna yake. Wafia dini wakukaribishe unapofika huko, wakupeleke katika mji mtakatifu Yerusalemu ya mbingu, na huko uishi na utuombee milele na milele. Amen.
Mbele ya kuanza maandamano kwa kunawa mikono ni ngambo ya novisiat ya mabikira mabinti wa Maria. Frère Alain atabeba huko jamaa ya Frère Alphonse, labda hawajue ngambo gani, na tutafuatana hivi.
Aende kwake. Sasa tunataka weka mwili wake udongoni ili arudie udongo ule uliotwaliwa. Lakini Kristu yeye wa kwanza tunajua amefufuka katika wafu, naye atafufua mwili huu wa ndugu yetu Frère na kuufananisha na mwili wake mtukufu.
Bwana awe nanyi. Awe pia nawe. Awalinde, awabarikie na kuwaongoza njiani mwenu Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Twende na amani ya Kristo.
Déposer notre compatriote qui était très utile pour Congo Liberté TV. Il nous rendait des grands services, il nous a beaucoup servi toute sa vie. Au fait, l'homme est reconnu par ses œuvres. On reconnaît une personne par l'arbre qu'il aurait planté. Merci.
Okw'izina ly'Ishe n'Omugala na Muka Mutakatifu.
Kwa jifa mwili wanyu.